Mara nyingi matumizi sahihi ya fedha yanapatikana hata kabla mtu hajapata fedha, lakini pia matumizi mabaya ya fedha huwa mtu anayafanya hata kabla bado hajaipata fedha yake. Ziko changamoto nyingi watu wanazifanya au vitu ambavyo wanavifanya au makosa ambayo watu wanafanya yanayotengeneza matatizo katika eneo la fedha, na hii inatokana na mitazamo mikubwa miwili ambayo inawatofautisha watu wanaofanikiwa na watu wasiofanikiwa, hasa hasa pale wanapokuwa wameipokea fedha. Je, mitazamo hii ipo vipi? Na ni kwa nini mitazamo hii iwe na mashiko katika safari ya mafanikio ya mtu binafsi? Ni kwa nini mitazamo hii ionekane ina nguvu na pengine inahitajika kupewa attention ya tofauti katika eneo la fedha? Mitazamo hii ndiyo ambayo leo nataka tuizungumzie. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa tunda, mtazamo wa pili ni mtazamo wa mbegu. Je, wewe una mtazamo gani katika hili? Kaa hapo mpaka mwisho uweze kupata kujua kundi gani sahihi unapaswa kulizingatia na kulichagua katika makundi hayo. Karibu sana. Okay, tumerejea tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu ambacho nimekuandikia kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, kinachofundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Kitabu bora sana ambacho watu wengi kimewasaidia katika eneo la nidhamu ya fedha kwa ujumla. Lakini kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinachofundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa specifically katika kubalance kati ya kile unachokiingiza na maendeleo unayoyafanya. Watu wengi maendeleo yao yako chini, lakini wakizidisha au wakijumlisha au wakijaribu kubalance wingi wa fedha walizozipata wanakuta ni kama mbingu na nchi, kwa maana kwamba fedha ni nyingi lakini maendeleo ni kidogo. Vitabu hivi vitakusaidia. Karibu sasa tuweze kutazama kipengele hiki cha somo la leo ambao tunataka tuangalie kuhusu mitazamo mikubwa miwili ambayo inatofautisha watu wanaofanikiwa na watu wasiofanikiwa, hasa hasa katika eneo la fedha, specifically mtu anapokuwa ameichukua fedha yake au anapokuwa ameipokea fedha. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa tunda. Nisikilize kwa makini hapa. Mtazamo wa tunda ni mtazamo ambao unashikiliwa na watu wengi sana, na pengine tunaweza tukasema zaidi ya 80% ya watu wote wana mtazamo huu, mtazamo wa tunda. Tunda, chukulia mfano wa mti. Tunda mara zote huwa inatumika kwa ajili ya kufanya mtu aendelee kuishi, yaani inatumika kwa ajili ya kula au kwa ajili ya chakula au consumption purposes. Sasa fedha unapokuwa umeipokea na kuichukulia katika mtazamo wa tunda, siku zote utajaribu kuangalia ni kwa namna gani uweze kuitumia. Hakuna tunda linalodumu. Nisikilize, hakuna tunda linalodumu. Ukiwa na mtazamo wa kifedha katika eneo au namna ya kuichukulia fedha kama vile ni tunda, utakuwa siku zote fedha yako unaitapanya katika kufanya matumizi kwa sababu zifuatazo. Moja, fedha yako utaielekeza kwenye matumizi ya chakula. Mbili, fedha yako utaielekeza kwenye upande labda wa mahitaji yale mengine ambayo yanakufanya uendelee kuyafurahia maisha kama kula bata, kumwagilia moyo, kujiachia, kujitoa out, kununua vitu vya kufurahisha, kununua simu kubwa, simu kali, kununua nguo fashion mpya, kununua vitu ambavyo vinakuwa katika mfumo ambao una mvuto wa hali ya juu sana. Kwa sababu mtazamo wa tunda unafanya mtu awe na kitu kinaitwa consumption mentality, mtazamo wa kula kula tu. Sasa ukiona watu wengi hawapigi hatua kwenye eneo la fedha, ujue kabisa mtazamo walionao katika eneo la fedha, wanaamini fedha siku zote ni kwa ajili ya matumizi. Atalalamika kuhusu bili za umeme, atalalamika kuhusu bili za maji, atalalamika kuhusu bili mbalimbali, atalalamika kuhusu kodi ya kulipia pango la nyumba, atalalamikia kuhusu gharama za maisha, atalalamikia kuhusu kupanda kwa gharama za mbando, usafiri, nauli za hapa na pale na vitu kama hivyo. Maana yake mtazamo wa fedha kama tunda unapelekea watu wawaze kula tu. Labda nikuulize swali, unapokuwa umepata embe, moja kwa moja kichwani kwako kitu gani kinakuja? Moja kwa moja akili itakwambia hili embe linatamanisha, linafurahisha, linatakiwa kuliwa. Vipi kuhusu ukikutana labda na Embe, chungwa au matunda mengine yote, moja kwa moja utawaza kuhusu utamu wa lile tunda. Kwa hiyo mtazamo wa kuitazama fedha kama tunda unapelekea watu wengi kujikuta maisha yao yote wanawaza kula. Ataenda kuazima pesa kwa ajili ya kula, ataenda kukopa mkopo kwa ajili ya matumizi, ataenda kufanya namna yoyote ile ili mradi ile fedha atakayoipata aitumie. Maana yake hawezi kuwaza kama upande wa kundi la pili ambalo nataka tutazame ndani ya sekunde moja ifuatayo. Kundi la pili ni watu wanaoitazama fedha kama mbegu. Hawa ndio watu wanaofanikiwa. Maana yake anapopata fedha, mentality, mtazamo wake wa kwanza, anawaza hii fedha sio kwa ajili ya kula tu. Hii fedha ni kwa ajili ya kuifanya izaliane, iongezeke, ikue na izidi kutanua mipaka na wigo wa kuweza kutengeneza fedha zaidi. Kwa sababu zifuatazo. Mbegu moja ina uwezo wa kuzalisha matunda 1000 kwa nyakati tofauti, lakini tunda moja huwa ukilitumia linapotea on the spot. Fedha ukiipata ukaitumia inapotea, lakini fedha ukiipata ukaizalisha ina uwezo wa kuleta fedha nyingine nyingi zaidi na zaidi na zaidi. Maana yake nini? Kwamba unapokuwa unaitazama fedha kama tunda, utawaza uifanyie nini, utawaza uitumieje, utawaza uigawanyeje. Tunda likikushinda siku zote huwa unatafuta watu wa kushare nao, marafiki, ndugu, jamaa na watu unaowapenda. Lakini mbegu siku zote huwa unaipanda wewe kama wewe. Ni watu wachache sana ambao watakusapoti katika kuipanda mbegu, lakini watu wengi watakusapoti katika kutumia tunda au matunda yatokanao na mbegu. So katika kupanda unapanda wewe kama wewe, lakini katika matumizi mnakula watu wengi. Jifunze kuingia kwenye kundi la pili la watu wanaoitazama fedha kama mbegu. Ndio maana hapa utawakuta matajiri wote siku zote, kila fedha inayoingia, cha kwanza wanatenga fungu kwa ajili ya uzalishaji, fungu kwa ajili ya akiba, fungu kwa ajili ya uwekezaji, fungu kwa ajili ya maendeleo. Lakini watu wasiofanikiwa, kila fedha unayoipata wanawaza, kuna kitu fulani sijanunua, kuna nguo fulani sijanunua, kuna jambo fulani sijafanya, kuna sehemu fulani sijaenda. Fedha inayobaki wanaamua kwenda kuitumia katika matumizi ambayo ni ili mradi tu fedha yake iweze kutumika, kwa sababu siku zote tunda halidumu, lakini mbegu inadumu. Ndio maana mtu ambaye anaichukulia fedha kama mbegu ana uwezo wa kuitunza hata mwaka mzima au miaka miwili, akaweka akiba kwa miaka 5, baadaye akaja kuipanda. Lakini hakuna siku mtu anaweza akatunza mbegu, amini tunda, akapanda akatunza labda parachichi ndani ya hata mwezi halidumu, si mwaka, haiwezi. Sasa matunda yote huwa tunayatumia kwa ajili ya chakula cha leo leo, lakini mbegu tunazitunza kwa ajili ya kesho, kesho kutwa, vizazi na vizazi. Ukipanda mbegu leo, manake kuna watu na vizazi na vizazi vingine vitakuja kuifaidi siku za usoni. Lakini kama unatafuta pesa kama tunda, utakuwa unafaidi leo leo, watu watakushangilia leo leo, mtamalizana leo leo. Lakini ukitaka kuishi maisha ya mafanikio makubwa yanayodumu, jifunze kuichukulia fedha kama mbegu. Hapa utaweza kutengeneza mizizi imara ambayo itakupa ushindi na mafanikio makubwa kwenye maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Matajiri wote wanaichukulia fedha cha kwanza kama mbegu, lakini maskini wote wanaichukulia fedha cha kwanza kama tunda. Je, wewe unaichukulia fedha kama nini? Naamini sasa umepata somo. Kwa hiyo endelea kuchukulia hatua kila siku unapozidi kujifunza masomo haya. Ninaamini kabisa, if you learn more, you open the door to earn more. Learn more and more. Asante sana. Mimi naitwa Festo Amos. Niambie kwenye comment, wewe fedha unaichukulia kama nini? Comment tu tunda au mbegu, tunda au mbegu, tunda au mbegu. Mtazamo wako mkubwa ni nini? Niambie kwenye comment, tuzidi kushauriana kwa ajili ya kufundishana na kuelekezana zaidi. Asante.